Hivi kweli naweza kuwasikiliza watoto na mimi kuto kufanya kitu ninachokitaka? Kwa yule mwanamke kunaonekana kuna neema, naweza kula na kushiba na kutunzwa vizuri, kwa sababu anaonekana amedondoka katika penzi na kijana wangu. Nawezaje kukosa mambo mazuri kama hayo? Friji yake kwanza niliona imejaa dedede, nakuja kukaa sehemu ambayo napikiwa mboga za majani, nikienda chooni ni kijani tu, hakuna hata nyama. Lakini pale nyama zilikuwapo ni nyingi, tulikula na kusasa. Siwezi kukubali, ni lazima niweze kubeba mabegi yangu na kuondoka kabisa kwenda kwa yule mwanamama.
Hivi Daudi, nataka kujua mimi nani yako?
Hiyo ndo salamu ambayo huwa tunapokeana nayo. Huwezi hata kunisalimia vizuri. Ni swali gani hilo unaloniuliza? Wewe unajua kabisa wewe ni nani kwako, halafu unarejea tena kuja kuniuliza, badala ya kukaa na kunisalimia huko nilikotoka uniulize kama ni salama ama sio salama. Ha? Nini?
Kiukweli Daudi, niambie, wewe na yule msichana pale nyumbani kwako mna mahusiano gani? Kama wewe na Rashida mko katika mahusiano tena, yule msichana anafanya kitu gani? Mimi na uwezo wa kufanya vitu vyote pale katika nyumba yako, na uwezo wa kuosha vyombo, na uwezo wa kudeki, na uwezo wa kukufulia, na uwezo wa kukupikia, na uwezo mpaka hata wa kukuogesha. Yule anafanya kitu gani? Yule msichana mimi wa kuninyima funguo za kuingia ndani na kuweza kukusubiri? Daudi, mimi nimekukumbuka sana mpenzi wangu, nimekumiss, nimekuja kufata vilivyokuwa vya kwangu. Siwezi kukaa bila wewe. Yule msichana amenifukuza kama takataka.
Hivi nikuulize wewe kama mama mwenye nyumba, unawezaje kukaa na kuanza kunipigia kelele? Wewe ulitakiwa usolve hilo tatizo na sio kuja kukaa na kunipigia mimi kelele. Unategemea mimi nifanye kitu gani? Nimesha kukabidhi majukumu ya pale nyumbani, lakini unaogopa kuweza kuja, na hiyo ni kwa sababu unaogopa kumwambia rafiki yako ukweli kwamba wewe ndo owner wa kwangu mimi. Unaogopa kuweza kusema ukweli. Sasa mimi nisemeje? What do you expect me to do? Daudi, nifanye kitu gani? Hidaya, maliza na rafiki yako. Umenisikia vizuri?
Mimi yule sio rafiki yangu. Tulikuwa tu pamoja kwa sababu alikuwa hana mtu wa kuongea naye. Anapopata matatizo ya ndoa yake, ndipo alipokuwa anakuja kwangu. Mimi simuhitaji tena kama rafiki. Daudi, wewe ni mpenzi wangu. Wewe ndio unatakiwa umwambie akae mbali na wewe. Amtoe yule kinyago kilichopauka kama kimetobolewa macho kule nyumbani kwako, kwa sababu huna mahusiano yoyote na yeye. Atakuelewa, wewe ni mwanaume, ndio unayetakiwa umalize mchezo. Lakini mimi siwezi kwenda na kumaliza mchezo wakati unatakiwa jambo hilo ulifanye wewe.
Sijui tatizo lako ni nini wewe mwanamke. Nimekupatia uwanja mkubwa, uwanja mpana sana wa kwenda kuzungumza na rafiki yako, na wewe unataka mimi nikamwambia rafiki yako kwamba mimi niko na mahusiano na wewe. Unaona hiyo ina make sense? Sikiliza nikwambie Hidaya, mimi pale ni nyumbani kwangu, na wewe ndiye ambaye umeamua kucheza mchezo wa cheusi chekundu kwa rafiki yako. Mimi nimekupenda, kwa hiyo ambaye atakayemaliza hii shughuli ni wewe na sio mimi. Umenielewa vizuri? Siku ukiwa tayari utanikuta Daudi pale, lakini pia kama hutakuwa tayari utamkuta mwenzako ndani.
Daudi, unasema nini? Ina maana wewe ni mwanaume malaya?
Nadhani nimeshamaliza, usinipotezee muda tafadhali.
Daudi, umeingia katika mikono yangu, hautotoka salama kama hivyo unavyofikiria. Nimekaa muda mrefu kuonekana kama mpumbavu, wengine wameniona kama vile kikongwe na wengine wakiniita kama nyanya yao kwa sababu tu sijaolewa. Unafikiri Daudi naweza kukuachia hivi? Siwezi kukubali, ni mpaka unioe. Huyo Rashida alishaolewa, angalau alisafisha nyota. Mimi niko tu hapo nashangaa, siwezi kumruhusu akafanya kitu kama hicho. Daudi, usifikiri kwamba unaweza kuniacha kirahisi. Yaani naongea na wewe unaondoka, maana kwamba unanidharau. Huyu mwanaume ni mshenzi eh? Hajanijua. Lazizi bububu, twende tukalale. Unajua namna gani ninakupenda, na huko niliko kutoa, tuko pamoja tukikumbatiana, unanipa joto tarari. Kwa kweli nasikia vizuri sana kuwa na wewe. Ah, ah, ah. Usiku wangu utakuwa mnono. Ah, ah, ah.
Ai, nasikia raha utamu, raha utamu, ra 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 utamu. Sikiliza nikwambie, namna ulivyoniimbia sauti imetoka katika kilindi cha moyo wako. Nimeona namna moyo wako ulivyofunguka.
Kama kitabu kidogo. Sikiliza nikwambie, mwanamke wangu, mimi nakupenda kupita maelezo. Wewe ni wa kwangu, tena wa kwangu peke yangu.
Nilipokuona mpenzi, kwa kweli nilisikia kama moyo wangu umeingiwa na ganzi. Nilijiona kama mtu mwenye bahati, tena bahati kubwa kuliko mfanoe. Unajua, sijawahi kupata mtu ananipenda kama unavyonipenda wewe. Sijawahi kuwa na furaha kama unayonipa wewe. Umenifungulia moyo wako mpaka ria ni leo naimba kuonyesha namna gani nimedondoka katika penzi.
Unajua, katika mapenzi, mpende akupendaye, mpate akupataye, utafurahia mapenzi. Na sisi tukiongezwa na kinywaji, kinywaji murua, bia kabambe, aina ya mapenzi, tutakunywa kila siku ili tuwe na furaha. Wakati ulipoletwa hapa nyumbani kwangu na dada yako, alikwambia uje kuwa kama mlinzi kwangu. Alikwambia uje kuwa kama mlinzi kwangu. Unawezaje kumfukuza mwanamke ambaye ninampenda katika maisha yangu? Hivi unafikiri kwamba mimi naweza kuwa na dada yako? Dada yako yule asiyekuwa na akili, kama aliweza kumwacha mwanaume wa kwanza na kukimbilia kwangu bila kufikiria, nina uhakika gani kwamba mimi hatoniacha? Sikiliza nikwambie, wewe msichana mdogo, msichana wa kazi, kija kazi wa nyumba yangu, naomba hilo lisije likajirudia.
Eti unasema nini? Shemeji, unasema nini? Msichana wa ndoto yako yupi? Hivi shemeji, wewe umeshamharibia dadangu maisha. Umemharibia dadangu maisha. Umemshinikiza kaachana na mume wake ili uje umuoe. Sasa hivi unataka kuniambia kitu gani? Sikiliza nikwambie shemeji. Mi nadhani wewe hujawahi kulogwa wewe. Wewe hujawahi kuchanganyikiwa, hujawahi kuokota makopo. Watu wa kwenu wakakusahau. Unajiona hivi umevaa nguo safi, unajiona kama vile mtu mwenye akili timamu. Mpaka mtu anapoamua kuchukua maamuzi magumu, ndipo watu waanzaga kumuonaga kama mtu mbaya. Lakini wewe shemeji, unakera kama nini?
Hivi nikuuliza, unafikiri huyo dada yako anaweza kunisaidia mimi kitu gani? Anaweza kunisaidia mimi kitu gani? Akili yake yenyewe tu imejaa mavi. Hana kitu chochote ambacho atakachokiongeza katika maisha yangu. Zaidi sana atakuja kunifanya niwe maskini. Sasa kabla hajanifanya kuwa maskini, nilishakwambia sitaki kwanza ushirikiano wote wewe na dada yako pindi utakapokaa katika hii nyumba. Na kama utaamua kwamba umechoka kuwa kijakazi katika nyumba yangu, milango iko wazi, unaweza kuondoka. Lakini masuala ya dada yako sitaki kuyasikia hapa.
Shemeji, bado sijaondoka. Bado sijaondoka. Hujanijua vizuri mimi. Unawezaje wewe shemeji? Unapata wapi nguvu? Unapata wapi mdomo wa kuweza kuongea namna hiyo? Sio wewe ulikuwa unamwambia Rashida kwamba unampenda sana? Leo hii unataka kujidai kwamba wewe umpendi Rashida, eh? Eh? Viwanawake vya huko nje vinakudanganya. Wakati Rashida ameshaachana na mume wake kwa ajili yake, kwa ajili yako. Shemeji, chezo tutalicheza. Nakwambia tena, na hizo ndevu zako huna chochote cha kuweza kunifanya. Na ikitokea ukanifanya kitu chochote, nitaenda mahakamani. Alafu tutaona kama utapona.
Nisikilize kwa makini wewe mtoto, sio katika nyumba yangu. Na hakuna danguru hapa. Huyo dada yako kahaba, akatafute mwanaume ambaye ana nguvu za kuweza kumpandikiza uzazi mpaka akaweza kujifungua, lakini sio hapa nyumbani kwangu.
Nimekaa napigania ndoa. Yaani kumbe huyu Andora ndiye anayenivurugia ndoa. Yaani hebu msikie namna ambavyo anavyomtukana huyu mwanaume. Atawezaje kunipenda mimi? Nilijua kabisa kwamba nimemleta mdogo wangu ambaye atanisaidia, lakini kumbe yeye ndo ameharibu. Andora hatoka tena katika hii nyumba. Nitamwomba Daudi msamaha na kisha nitamfukuza Andora asiwe karibu kabisa na Daudi.
Mpenzi wangu, sikutaka kuweza kukusumbua usiku wa jana, lakini nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Hebu niambie, baba ameongea nini na wewe? Ni kitu gani ambacho baba amekuambia? Kwa sababu nilikuona kabisa sura yako ikiwa imebadilika, lakini sikuweza kukuuliza kwa wakati ule kwa sababu nilijua labda ningeweza kutengeneza kitu ambacho Kingekufanya wewe usijisikie vizuri. Mpenzi, unajua unaweza kuniamini. Wale ni wazazi wangu mimi. Naweza kujua namna gani ya kuweza kuzungumza nao.
Hapana Nestori, baba yako hakuzungumza kitu kibaya. Ninachoweza kusema tu ni kwamba baba yako ni mtu mwema sana, lakini na wasiwasi na mama yako kama amelipenda penzi letu. Naona kama mama yako bado ana wasiwasi na mapenzi niliyokuwa nayo juu yako. Lakini pia baba yako alikuwa ameomba kuja kukaa pale nyumbani na nilimkubalia aweze kuja kukaa pale nyumbani kwa sababu sikuona shida yake. Kwanza ni mtu ambaye ananipenda kupita maelezo. Kwa hiyo mimi nimeona hivyo tu.
Hapana, hapana, haiwezekani. Baba yangu hawezi kuja kukaa pamoja na sisi. Hawezi hata dakika moja kuja kuishi pamoja na sisi. Na kwa nini unafanya maamuzi kabla hujanishirikisha mimi? Yule ni baba yangu, mimi namjua vyema kuliko unavyomjua. Sikiliza nikwambie, sikatai kwamba unataka kuwa karibu na wazazi wangu, lakini mimi na wewe ndio ambayo tuko katika haya mahusiano, sio wazazi wangu. Baba yangu namjua ni kivuruge, na nimekuwa nikikwambia muda mwingi sana Pati, hebu nielewe.
Mpenzi, mimi sioni kama baba yako ni kivuruge kama unavyosema. Yawezekana tu ni kutokana na maisha ambayo ameyaishi. Nestori, tayari nilishamkubalia baba yako. Siwezi kukataa yeye kuja kuishi pamoja na sisi. Unafikiri yule mzee atanichukuliaje mimi? Ni kama mwanamke ambaye nina roho mbaya ama mwanamke ambaye ni kigeugeu? Ninazungumza hichi na kesho kubadilisha na kuzungumza kile. Nestori, tafadhali, mimi nitamtizama, hebu mwache tu aje aishi.
Hapana Pati, sikubaliani na hilo, sikubaliani na hilo hata kidogo. Na kama baba yangu atakuja kuishi pamoja na wewe, basi mimi nitaondoka, kwa sababu mimi nimekupenda wewe, na kama tumependana mimi na wewe, haimaanishi kwamba mimi familia yangu ije ihamie pale. Naweza kuisaidia familia yangu ikiwa mbali, lakini siwezi kukaa pamoja na familia yangu kwa sababu najua madhara yake. Hatutokaa kwa amani. Nalielewa hilo vizuri kabisa Pati, na mimi siko tayari.
Hapana Nestori, sio kwamba nilitaka kukuvunjia heshima mpenzi. Tafadhali usifike huko, mimi nitazungumza na baba yako. Tafadhali naomba na wewe uzungumze naye kwa sababu ni mzazi wako, asije akaona kama mimi vile nimemkosea adabu. Oh, tafadhali nisamehe sana.
Mwizi! Jamani, mwizi! Mwizi! Mwizi!
Hapana, mimi sio mwizi, mimi naitwa Zakayo. Mimi naitwa Zakayo jamani, ni mtoto wa hii familia. Mimi sio mwizi. Wewe ni nani na umekuja kufanya nini huku? Unawezaje kuingia nyumba ya watu bila taarifa? Tena unafika mpaka jikoni na huko kifua wazi. Una maana gani? Umetokea wapi?
Samahani, mimi nilikuja na msichana mmoja ambaye anaitwa
My Love. Nilimtambua kwa jina la My Love. Nilikuja naye na aliniambia kwamba hapa ni nyumbani kwao. Nampenda sana, na tulikuwepo wote tumelala huko gorofani. Baadaye nilisikia njaa sana na kiu ilinibana, ndipo nilipoamua kuja huku ili niweze kuangalia chochote. Jamani, nasema ukweli, ni mpenzi wangu. Ulikuja na mpenzi wako ambaye anaitwa My Love? Hakuna mtu ambaye anaitwa jina hilo huku katika hii nyumba. Sikiliza nikwambie, iwapo unacheza na akili yangu, nitakupeleka polisi na utafungwa tena kwa muda mrefu, ili wakati mwingine uwe na adabu na nyumba za watu. Umesikia wewe? Kama ulikuwa una njaa, kama ulikuwa una kiu, ungesubiri kule nje uweze kuhudumiwa na sio kuingia katika majumba ya watu tu bila kuwa na shughuli maalum. Sasa ongoza njia.
Tafadhali msinifunge, naomba niwapeleke nikawaonyeshe My Love. Nilikuwa nimelala naye. Ina maana yule sio mtu, ni kijini. Yuko kule juu katika kile chumba cha mlango wa katikati. Nililala naye, nilikuja naye usiku sana, na kiukweli tulikuwa na usingizi, hatukutizama chakula. Tafadhali, nazungumza ya kweli. Mimi naitwa Zakayo, ni kijana mwadilifu tu. Tunaweza kwenda kabla hujanipeleka polisi.
Robert, hebu mwache kwanza atupeleke kwa huyo mtu ambaye anamuita My Love, tuweze kwenda kumuona. Yawezekana unaweza ukakuta ni Ryan ndio anatumia jina hilo, huwezi kujua.
Yaani wewe huwezi kukaa kwa kunyamaza, ni lazima uweze kumsingizia Ryan. Ryan toka lini akatumia jina la My Love? Najua humpendi mwanangu,
Hata kidogo, na umtakie hata kidogo mema, lakini bado Rian sio mbaya kiasi hicho. Huyu ni kibaka, inapaswa apelekwe polisi. Hakuna haja ya kwenda kupanda na kwenda kumuuliza kama je ametumwa aje atumalize. Alafu wewe, sijawahi kuona mtu mwenye roho mbaya kama ilivyokuwa wewe.
Nani asiyejua wewe unapenda kumtetea Rian? Kama alikuja huku usiku, maana yake hakuna msichana mwingine hapa zaidi ya huyo mwanao. Unategemea ni nani anayeweza kufanya upumbavu kama huo? Huyu kijana kashuka kabisa tena na kifua wazi. Una bahati kaka hayupo, ametoka kikazi. Sasa kwa taarifa yako, Robert, twende tukamwangalia huyo Rian. Ni yeye pekee, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya huu upuuzi. Eti my love, my love gani? Ujinga mtupu.
Na endapo tukikuta sio huyo Rian, utafanya nini? Unasema hakuna msichana mwingine. Yule msichana wa kazi ni mwanaume. Hebu sikiliza nikwambie wewe Latifa, wacha kujidai kama unamjua mwanangu vizuri. Mwanangu haokotagi vitu vilivyokufa tu. Sio kila mwanaume Rian anaweza kutembea nayo. Sio Rian, sio gari la taka. Naomba unisikilize tena kwa makini kabisa. Rian ni msichana ambaye anajiamini na kujiheshimu. Umenisikia vizuri wewe?
Wacha kupoteza huo muda. Tukikuta si Rian tutamjua huyo mwingine. Sasa mfanyakazi anakunywaga pombe hapa jana usiku, si alikuwepo hapa akiwa anatuhudumia? Ama yeye ni kwamba ni kijini uwaga anatoka. Sikiliza nikwambie Sia, unaweza kujitetea vile unavyotaka, lakini huyo ni Rian, na kama sio Rian, nakwambia tena, nitakurudishia mamlaka yote huku nyumbani iwapo sio Rian. Unashindwa kukaa na binti yako na kumweleza vilivyo vya kweli, unakaa hapa na kupigizana kelele na mimi. Wewe umetokea wapi? Wewe jana si tuliachana pale baa? Huku nyumbani kwetu umekuja kufanya nini? Na nini kimetokea huko chini?
My love, mimi nilikuwa hata sikujui kwa jina lingine. Nimesikia pale wakiwa wanakutaja majina mengine mengine. Tulikuja wote jana usiku na ulikuwa hutaki kabisa kuniachia. Uliniimbia nyimbo nikikumbuka vizuri, na tulipanda farasi na ngamia mpaka tukafika hapa. Sasa ndugu zako hapo wanataka kuniua, kumbe nyumba yenyewe inakaa watu wengi namna hii. Wanataka kunipeleka polisi bwana. Hebu sikiliza nikwambie, twende bwana ukanitetee. Unajua kabisa mimi maisha yangu sio mazuri.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Eh? Uliwezaje kuja na mimi wakati nilikuwa nimelewa pombe? Ulinisikiliza vile vitu nilivyoongea? Kwanza mimi nimetoka na wapi na wewe? Wewe ni nani? Hata sikujui vizuri. Ah, naomba uondoke na nitawaambia wakufunge kwa sababu wewe ni mpumbavu. Mimi nitembee na wewe? Sura yako yenyewe imekaa vibaya. Nawezaje kutembea na mwanaume kama wewe? Ah, ulilala na mimi? Ulinidokoa?
Ulitaka mwenyewe. Na hata mimi nilikuwa sipo katika akili zangu. Nilikuwa nimelewa. Nisingeweza kuingia katika nyumba ambayo ina ulinzi namna hii. Nimeshaingia katika matatizo. Tafadhali my love, twende ukanitetee kwa ndugu zako niweze kuondoka. Hayo mambo mengine tunaweza kuongea tukikutana huko baa, lakini mimi hapa nilipo wamesema nije nikutizame kama umevaa ili tuweze kutoka, tuweze kwenda huko sote.
Hebu nisikilize wewe. Mimi na wewe hatujuani na hakuna mtu yote ambaye anatakiwa ajue kwamba mimi na wewe tunajuana. Wewe nenda polisi bwana, nitakuja kukutoa.
Mama, sikutarajia kama wewe unaweza kufanya kitu cha namna hii. Ndio maana yule baba kila akiniona hawezi kukaa na mimi karibu wala kunitizama machoni. Kumbe kuna kitu kinachoendelea. Mama, unawezaje kumfanyia dadii namna hii? Unawezaje kumsaliti dadii? Kumbe ndio maana hutaki watu ambao mimi ninaowaleta ama dadii anaowaleta kufanya kazi katika hii ofisi. Umekuwa ukimfukuza kila mtu ambaye anayeletwa na dadii ama mimi, na hii ni kwa sababu hutaki siri zako ziweze kufahamika. Mimi mwenyewe hutaki hata nifanye kazi hapa, unataka niende huko mbali. Fina, wewe umeona kitu gani? Umeona kitu gani hapa? Kuna kitu gani ambacho usichokijua? We ni mtoto mdogo? Ni mtu mzima. Sasa sikiliza nikwambie, nikisikia ulichokiona kwa baba yako utanijua vizuri. Umenisikia vizuri we mtoto? Tena ukome na uache kuninyoshea mdomo. Nilikwambia hii sio ofisi ambayo unaweza kuleta kila mtu unayetaka wewe. Mimi nataka nifanye kazi peke yangu na sio na mtu yoyote. Kama mama unafikiri kwamba unaweza kunitishia, no mama, na dhani kwamba hunijui mama. Sijawahi kuona upendo wako hata dakika moja.
Nimekuwa mwenyewe tu, na kila wakati umekuwa ukinisukumia sehemu mbali na wewe. Nilikuwa najiuliza ni nini hiki? Ina maana mamangu anipendi kama wamama wengine wanavyopenda watoto wao? Kumbe unataka kula raha na wababa wengine. Sasa mama, kwa taarifa yako, nikiondoka hapa na kwenda nje ya nchi kama unavyosisitiza, ni lazima nimwambie baba ukweli. Wewe ni mtoto ambaye nimekuzaa kutoka katika tumbo langu, nimekubeba miezi 9. Huwezi kunipangia ni nini cha kufanya. Hujui ni kitu gani mimi na baba yako kinachoendelea huko ndani. Umenisikia vizuri? Sasa usije ukanipangia maisha. Na kama hutaki kwenda huko unapoambiwa uende kwa manufaa yako, basi kaa hapo, halafu tuone mpaka mwisho wako utakuwa ni upi. Kama utakuwa na maisha mazuri, utahangaika na kutangatanga na hakuna mtu yoyote ambaye atakaye kusaidia. It is your life, not mine. Mom, I am so much disappointed on you. Na mam, sasa hivi kila mtu achange karata zake vizuri. Huwezi kumchezea baba yangu hivyo tu na nikakuacha salama. Take care mom, tutakutana tena. Unajua ni hatari kiasi gani ambayo umeitengeneza? Baba anataka kwenda kukaa pamoja na mke wangu. Unalijua hilo? Unajua ni nini kitakachotokea? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo baba amezoea kuharibu. Hana, dadangu, wewe ufikiriage kwa akili yako. Waga unataka mambo yaende namna ambavyo unavyopanga wewe bila kujua athari zake. Sasa baba akishaharibu, nini ambacho kimebakia? Unataka kunirudisha tena katika kukanga chipsi na kuumia kifua eh? Ah, Nestori kaka yangu, yaani baba ameniua nguvu jamani. Yule mzee nakwambia amenitetemesha maini yote. Yaani hapa nilipo maini yanapigana pa, yanarudi pu, yanapigana pa, yanarudi pu. Nestori, nisamehe dada yako, lakini natarajia niweze kusahihisha kila kitu kiweze kukaa vizuri, kwa sababu wifi yule mi nampenda. Wifi kashatuonyeshea njia, yaani kama bahari ya kwetu imejaa maji, yaani hatupati shida kakaangu, nisamehe. Sasa nisikilize nikwambie Mohana, kwa sababu wewe ndio uliyemfanya mpaka na baba akaja huku mjini. Nikwambie tu, mimi nimesema iwapo baba atakwenda kuhamia katika ile nyumba ya mke wangu, basi mimi nitaondoka na kwenda kuanza maisha upya. Siwezi kukaa mahali na baba, sitaki kutiliwa aibu, sitaki yani kukaa kama mtu ambaye ninaoga nje. Na unajua ni nini ninachomaanisha? Mimi na baba hatuwezi kukaa katika sehemu moja hata dakika moja. Sasa chaguzi ni za kwako. Nestori kakaangu, nisamehe mimi, nisamehe tena, nisamehe tena. Nestori, najua nimeavagaa kaka yangu, najua nimekojolea mwiko kakaangu, lakini usiutupe huo mwiko hivyo tu jamani kakaangu. Nitasahihisha na mambo yataenda vizuri. Kakaangu, sikiliza nikwambie, yaani mimi nilikuwa natarajia mambo yaende vizuri. Kaka yangu, nitasahihisha, nakwambia tena, baba ataondoka. Mbona nitamtilia hata dawa ya uharo?